Thank you, Mr. Speaker.
Huyo ni Jaluo.
Kwa majina ni Kennedy Tarala, Matungu Sub County, Koyonzo Ward, Njerani.
Oh. Oh.
First, kama bado una support mtu kama Ruto, tunaweza sema ni kama ulichanganyikiwa kidogo.
Kwani yeye ni mfupi aje? Si asonge hapa.
Bwana, content ndio hiyo sasa bwana.
Alafu cha pili, kama una support Ruto alafu uko na mtoto ako CBC, kusema kweli, kama uone uchungu ambao unapitia saa hii, huwezi kuwa wewe ni mzazi. Ya tatu, nimesikia wakisema story ya Gachagua. Na Gachagua is a truthful, wanasema ni mtu mkweli, is a very truthful man. Ukweli wake ilifanya wakamtoa kwa serikali kwa sababu alikuwa anasema ukweli. Na mimi naweza sema Gachagua ako na haki ya kusimama president ama akuwe opposition leader kwa sababu Gachagua kuimpeachiwa kwake ni kitu ilifanyika by corruption or bribery. Juu kama wewe ni mbunge wako, mbunge kama alikuwa anapewa 2 million kuimpeach Gachagua, alafu sasa unasema ati Gachagua hafai, wewe si Mkenya kusema ukweli.
Ukinifanya hivyo unanitingishia video.
Alafu kitu ya nne, kama mimi ni Gen Z kawaida, kuna mahali nilikuwa nimeenda kwa apply kazi, na kulingana na Kenya nilikuwa nimeenda Chinese Square, nikajaribu hiyo kazi, nikapita interview ya kwanza, ya pili, ya tatu nikapata Mkale akaniomba 10,000.
Wewe ni Mkikuyu ama Masai? Wewe Mkikuyu ama Masai? Nauliza tu. Utapigia Ruto hapo.
Interview ya kwanza, ya pili nimepita na Chinese nikapata, ya tatu na Mkale naye akaniomba 10,000. Wewe niambie Kenya utaenda wapi? Na una support ati Ruto atakuongoza, ni Mkale tena. Alafu ya mwisho namalizia. Ya mwisho nitaambia Ruto vitu vitatu venye alituambia kama sisi Gen Z, vitu vitatu. Alisema tutahama Kenya, tuende jela ama tupotee. Hiyo ni abduction. Na mimi I am a man on a mission and they have no space to retreat and there's no luxury to surrender. Ruto, niko kwa mission. 2027 I'm coming as MCA Nairobi. Start from now. MCA Nairobi.
Proceed. Wewe usimame Karen Ward.
MCA. Ngoja. Namalizia. Alafu nilikuwa na tamaa tena ya kwenda ku apply kazi ya IEBC, lakini nikasoma kidogo kidogo historia, siwezi kaa miaka 2 nikufe after 7 months and 26 days. Alafu tena nikafikiria Ali Isaac Hassan but pia ako paralyzed, kuonyesha kuna kitu inaendelea kwa serikali kama kwa kiti ya IEBC. Asante sana.
No.